Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzui sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Niko na mbukuzi wa soka Hamis Kabwe, anakwenda kutupa utondoti yakinifu kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Young Africans jana wameshinda chuma 4-1 dhidi ya KMC, mchezo ambao ulichezwa pale KMC Complex. Lakini isivyo bahati, baadhi ya wachambuzi wakawa wanavaliwa maungoni na baadhi ya viongozi wa Young Africans, hususan Privadinho, Alwatan na wengine, wakiwapelekea moto kutokana na kile ambacho wanakichambua kwamba Young Africans imeshinda lakini bado sio bora. Kabwe ni miongoni mwapo. Kaka, asalamu alaykum.
Wewe msama vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, mambo yaendaje?
Kama kaka bana, umemwona digital manager wa Young Africans?
Ah, kumbe ni digital manager? Ah, kumbe ni digital manager wa Yanga.
Yeah.
Eh, nimemuona.
Abiudi.
Abiudi Shayo. Priva. Ah, Priva mwana.
Yeah.
Priva si mwanangu. Kitambo tu.
Sifa mwanao.
Kitambo sana tuliwahi kufanya kazi pamoja. Kitambo yani tuliwahi kufanya lakini sio official. Kipindi hicho KCFM.
Sasa hiki ambacho kinaendelea kipoje kwamba Young Africans wao wakipoteza mchezo anakuwa yuko Bennett na wale wote ambao watakuwa wanaishambulia.
Tunajitafuta Haya, anashambulia wachambuzi.
Wachambuzi anawavaa.
Ndio nipo napita pita hapa nimeona tena kaposti kwa sababu mimi nimemfollow. Umeona eh? Nimeona hapa kaposti tena hapa. Dakika ngapi? Dakika kama masaa mawili yaliyopita. Amemposti Hans. Yaani kwenye peji yake kuna posti tangia mechi ya Simba, posti kama 8 anazungumzia wachambuzi na Simba tu. Posti tatu tu ndo anaizungumzia Young Africans. Digital manager wa Young Africans ana posti 8 anazungumzia Simba na wachambuzi tu, anawalalamikia wachambuzi. Mimi nafikiri ameimisi hata yeye mwenyewe kazi ya uchambuzi. Yaani ninachokiona hapa, kaimisi kazi ya uchambuzi kwa sababu uchambuzi ni soko huria, soko huru ambalo kiuhalisia kila mtu anaweza akaingia na akafanya. Na yeye ndipo ambapo alipotokea. Kama amemisi na yeye arudi kwenye nani, nafikiri labda kazi ya digital manager imemshinda pale Young Africans. Arudi na yeye aichambue Young Africans kama anavyotaka watu waichambue, kwa sababu ule ni mtazamo wao na mawazo yao. Kwa hiyo yeye hawezi eti kumpangia mtu nini aposti, nini asiposti, nini azungumze na kipi asizungumze. Ila mimi nafikiri labda amemisi labda na yeye kuwa mchambuzi. Ya sasa aachane na kazi ya digital manager wa Young Africans, arudi kwenye uchambuzi, alafu azungumze kama anavyotaka yeye Young Africans izungumzwe. Kwa sababu mimi sioni kama wachambuzi kuna sehemu wamekosea na kama kuna sehemu wanakosea. Umeona? Of course ni binadamu, huwezi kupatia kila mara, lakini kiuhalisia kwa hicho ambacho kinachoendelea kwa Young Africans ni sahihi. Young Africans ndio mabingwa wa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na wamechukua mara 4 mfululizo. Tukiwa kweli kuna standards walikuwa wameseti. Young ndio timu ilikuwa timu namba, tuseme ndio timu namba 1 hivi sasa Tanzania. Kwa hiyo Young Africans wanahukumiwa kutokana na standards zao walizoziseti. Huwezi kuniletea Mohamed Doumbia ukamfananisha na Aziz Ki, alafu mimi nikakubalia, wakati Aziz Ki kuna numbers alikuwa anaziweka pale za maana, na umemleta replacement yake imeshindwa kuclick na imeshindwa kufanya kile ambacho Aziz Ki alikuwa anakifanya. Sio umeelewa vizuri? Alafu mimi nikaanza kusema uongo, nikaanza kuwadanganya watu kwamba bana Doumbia ni hatari zaidi kuliko Aziz Ki, nikaanza kusikia sifa za kijinga, kitu ambacho mimi sikuweza. Sasa yeye labda nafikiri kama yeye labda anapenda uchawa, anapenda uchawa. Kuna watu wengine wanaangalia taaluma yao kuliko uchawa. Sio kila kitu kitasifia. Na mimi nafikiri tena viongozi wa Yanga wanapaswa kukubali hapa. Na wanapaswa kuelewa ya kwamba unapokosolewa
Ndio.
basi ndio sehemu ya wewe kuangalia wapi ambapo unakosea ili uweze kufanya nini? Kurekebisha. Huwezi kuniambia leo hii kwa kiwango ambacho anachokionyesha Pacome Zouzoua ama Maxi Mpia Nzengeli, kuna mtu atakaa kwenye mic kama hivi, au kuna mtu atakaa kwenye simu yake labda Instagram akaanza kumwandika Pacome Zouzoua Max Nzengeli vibaya. Hiyo inawezekana, huyo mtu atakuwa chizi.
Haiwezekani.
Lakini Prince Dube inaonekana kabisa anafanya vibaya, alafu watu waende wakamsifia.
Ni ngumu hiyo.
Na kibaya.
Zaidi nimeona kaposti mpaka issue ya Bajaber. Kwa mfano mimi na wewe tukuulize wewe hapa. Bajaber wewe umemwona anacheza wapi?
Mimi sijamuona.
Bajaber si majeruhi.
Yeah.
Sasa sisi wachambuzi tumzungumzie Bajaber kwa nini wakati ni majeruhi na hatujamuona uwanjani?
Sasa unaanzia wapi? Unachambua kitu gani kwake?
Yeye anataka tumzungumzie. Haya. Ameposti pia issue ya Steve Desse Mukwala, watu wanamzungumzia, mbona hawamzungumzii Dube? Wanamzungumzia Dube, hawamzungumzii Steve Desse Mukwala. Tuweke tu hoja meza. Nani maoni yangu mimi, sio uchambuzi. Maana kuna watu lazima watofautishe kati ya uchambuzi na maoni. Kama yeye jinsi ambavyo anavyotoa maoni kwa wachambuzi, na sisi tunatoa maoni na kumjibu hoja zake kupitia mic pamoja na nini na sehemu zingine zote, ili abadilike, aizungumzie zaidi Young Africans kuliko kuzungumzia vilabu vingine, kwa sababu anaifanyia kazi Young Africans. Kwa sababu haiwezekani wewe kama digital manager wa klabu ya Young Africans posti 8 unazungumzia vitu vingine, tena unazungumzia shutuma na unawazungumzia Simba kuliko kuizungumzia Young Africans. Yaani kwenye posti 11, posti 3 tu ndio anazungumzia Young Africans.
Tunahusiana
Tena hajazungumzia kwa kupongeza ushindi, kwa kuwazungumzia hawa wachezaji wazuri. Tena kibaya zaidi tunafikiria anajaribu kuwashutumu wachambuzi, kuwasifia baadhi ya wachezaji ama kuwaposti, ikiwa yeye digital manager wa klabu ya Young Africans hakuna hata wachezaji watatu kwenye peji yake jana, baada ya performance yeye, dhidi ya KMC anawasifia digital manager au kile kitengo chao cha habari.
ndio kawasifia.
Na hapo ndipo ambapo wanapojitofautisha kati ya kitengo chao cha habari na kitengo cha Simba Sports Club na vitengo vingine.
Kwani
Kwa mfano pale Simba yuko Chicharito, yuko wale wakina Tobi, yuko Ahmed Ally. Tuongee ukweli. Ukipita kwenye peji zao, alafu pita kwenye peji za wale digital na ni wale watu wa digital wa Young Africans, kuanzia msemaji wao kwenye River na yule Aliwata, pita uone. Huku ni shutuma na kulalamika, huku wanazungumzia mambo yao yanahusu klabu yao na sifa nyingi wanapeleka kwenye klabu yao. Kwa hiyo huku inaonekana wamepevuka zaidi kuliko hawa huku. Sasa hawa huku badala ya kudili na klabu, kuibrand klabu na wachezaji wao, hata pale ambapo labda watu wanapowaataki wenyewe ndio wanapaswa kuwa protect kwa kueleza sifa zao na kueleza ubora wao. Wao wamekuwa pia wakilalamika, wakilalamikia watu ambao wanafanya nini? Wanawazungumzia vibaya. Kaka, mpira wa miguu ndio uko hivyo. Anazungumzwa vibaya Cristiano Ronaldo, anazungumzwa vibaya Lionel Messi la Pulga, tena na sisi ambao hata si hatujui. Sembuse Dube kaka.
au Andy Boyeli?
Kaka, sembuse Andy Boyeli. Tena mimi nafikiri ingekuwa ni vyema zaidi jana angetumia hata muda wa kumzungumzia Andy Boyeli ambaye jana kafunga magoli mawili. Namna gani ambavyo anaweza ka gain confidence baada ya kufunga magoli mawili. Namna gani ambavyo anaweza akawa motivated kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi, lakini hata hizo credit kumpa Andy Boyeli hakuna. Leo kaamka kamposti Hans Rafael. Sasa Hans Rafael ni mfanyakazi wa Yanga au ni mchezaji wa Yanga?
Hapana.
Jana Hans Rafael kacheza na KMC.
Hapana.
Jana alipata nafasi ya kucheza bwana mdogo Offen Chikola. Jaribu kutafuta huo ubora, waambie wana Yanga, wewe ni digital manager na ushapita kwenye engo ya uchambuzi. Jaribu kuwaambia ubora wake uko vipi, kuliko kukaa unaanza kuwashutumu wachambuzi. Kwa kumshauri, anapaswa kukua kiakili na kama mtu mzima na kama kiongozi. Kitendo cha kuwa anafanya hivi kinafanya hata watu wengine ambao wapo kwenye klabu zingine kufikiria namna gani ya kuweza kuwaajiri baadhi ya watu, kwa sababu ya namna ambavyo yeye ambavyo anapoendesha ile taasisi ya klabu ya Young Africans, hususan kwenye eneo la digital. Yaani watu wanafikiria hapa. Kwa hiyo na maana tukichukua baadhi ya wachambuzi kumbe ndio wanakuja kuwa hivi. Yaani anataka wewe uendeshe, yani watu wa comment ama watoe maoni kiuchawa uchawa, kitu fulani positive, hakuna mpira wa namna hiyo.
Positive tu kuhusu Yanga ndo nataka. Na haiwezekani.
Kwa kumshauri, mimi nafikiri adili zaidi na klabu ambayo imemwajiri, au kama amemisi aache kazi ya Young Africans arudi kwenye uchambuzi. Nafasi ziko wazi, hazijajazwa. Yaani pako wazi. Kama amemisi kurudi kwenye uchambuzi, arudi kwenye, aachane na kazi ya digital manager. Alafu tuone yeye sasa akishakuja kuwa mchambuzi, tuone atafanya kile ambacho anachokisema.
Atakuwa anapulizia upande mmoja.
Mtu nasema sasa, ndio narudia tena, na hatopata lawama. Simuona vizuri?
Yeah.
Tuone, kwa sababu kabla ya hapo pia na yeye alikuwa mchambuzi na alipata lawama.
Kabwe, vipi kwenye engo ya fitness ya wachezaji wa Young Africans? Naona pia watu wengi wakizungumzia hiyo.
Kaka, bado Young Africans lazima wakubali nyakati, nyakati, nyakati. Kivipi?
Ngoja, nakumbuka kuna siku uliniambia hauoni Yanga ikiendelea juu, aidha maintain ama ianguke.
Nilikwambia kwa sababu ya nini? Kwa sababu nikiangalia Young Africans, kinachowatafuna ni hisia, na hata hawa viongozi unaona wanapospose kuwalaumu wachambuzi, ni hisia. Hisia kwamba bado Young Africans ipo pale pale. Yaani hawataki kukubali kwamba kuna vipindi vya mabadiliko. Hawataki kukubali. Young Africans haiwezekani wabadilishe makocha karibia wanne mfululizo kwa haraka alafu waendelee kubaki pale pale. Kwa kuna baadhi ya vitu vitapungua. Haiwezekani waondoke wachezaji muhimu kwenye kikosi wakina Aucho, umeona yeye wakina Ziki, alafu Young Africans hiyo pale pale. Kuna vitu vitapungua. Haiwezekani waongeze wachezaji wapya ambao bado hawajadeliver, alafu Young Africans ibaki pale pale. Kuna vitu vitapungua. Kwa hiyo Young Africans chini ya Pedro Gonçalves ndio kwanza inaanza kujitengeneza upya. Ndio kwanza kuna vitu anaviingiza, haiwezi kuwa vile vile. Ndio maana mimi nikasema hata Romain Folz wampe muda, lakini hawakumpa muda, walijali zaidi hisia za mashabiki kuliko kufanya nini, kumpa muda. Hata Pedro Gonçalves ukiangalia mechi ya jana bado huoni kama kuna vitu vingi ambavyo vimeingia, bado mapema, inabidi wampe muda. Simuona vizuri. Lakini ukisema hivyo wao ndio wanakuja kusema eti wewe unaizungumzia Yanga vibaya, wakati wao wenyewe na mashabiki zao, mashabiki walikuwa wanapiga kelele kwamba Young Africans hawachezi vizuri. Hivi ni sisi wachambuzi au ni mashabiki?
Mashabiki ndio walianza.
Walikuwa wanasema kwamba Young Africans hawachezi vizuri. Lakini sisi ndio tunaambiwa kwamba eti tulikuwa tunasema Young Africans haichezi vizuri, wakati mashabiki walikuwa wanasema Young Africans haichezi vizuri, na wao wakaingiwa na upepo wa mashabiki, wakaenda kufanya maamuzi ya kumtimua Romain Folz. Uongo kweli?
Kweli.
Wamemleta kocha mpya. Unafikiri huyo kocha mpya ataingiza vitu kwa haraka haraka viweze kuclick?
Lazima pia wampe muda.
Lazima wampe muda. Kwa hiyo kwenye kumpa muda, mechi inachezwa pale. Sisi tukiuliza kuhusiana na mapungufu ya Yanga, tunaacha kusema, tunasema mapungufu ya Yanga walikuwa slow ni kwa sababu ya ubovu wa KMC. KMC ni timu mbovu. Kwenye mechi tano ilikuwa imeshapoteza mechi 4 mfululizo, imeshinda mechi na jana ilikuwa ni mechi ya tano wanapoteza.
Moja.
Young Africans wamestruggle mpaka dakika sijui ya 70 huko ndio wanakuja kupata yale magoli matatu. Umeona vizuri? Na ukiangalia mianya ilikuwa ni mingi. Young Africans bora. KMC jana anakula sio chini ya goli 8. Tumemaliza.
Shukrani sana Sheikh.
Nashukuru sana.